Cha mwaka huu halmashauri ya wilaya ya Singida imeweza kutenga ekari 100 kwa ajili ya uzalishaji wa zao la mkonge, na ekari 50 imewapatia waanzilishi wa AMCOS ya mkonge ambao pia walikuwa ni wakulima wa kwanza, ikiwa ni kama njia ya kuwatia moyo ili na kuweza kuwapanulia uwezo, na kwa wale waanzilishi tunajua kwamba wanaweza kuwa na mfano mmoja mzuri zaidi. Lakini ekari 50 zimetengwa kwa ajili ya wakulima wapya ambao wanataka kujiunga kwenye zao la mkonge. Changamoto tuliyokuwa nayo ilikuwa ni swala la mbegu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakumbuka alipokuja naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashi, tuliweza kumshirikisha kwenye swala hili na akatuunganisha moja kwa moja na bodi ya mkonge, na bahati nzuri tulikuwa tunafanya mazungumzo ya moja kwa moja na kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge, na akaahidi kutuletea mbegu kwa ajili ya ekari zote 100. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii tunapokea shehena ya kwanza ya mbegu ya mkonge. Naomba kwa ruhusa yako nimkaribishe kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge ili aweze, Mr. Kambona, ili aweze kutoa maelezo ya mbegu ambayo alituletea.
Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwanza kwa namna ambavyo alipokea positive zao la mkonge katika mkoa wake. Nakumbuka tulipokutana Kilosa, alikuwa ndio mkuu wa mkoa pekee aliyekuja na sample ya jani la mkonge unaolimwa katika mkoa wake. Katika mikoa yetu inayozalisha mkonge, ukiondoa mkoa wa Tanga unaongoza uzalishaji, mkoa wa Morogoro, sasa tunataka mkoa wa Singida uwe ndio the third largest producer katika ile group ya mikoa mitatu ambayo inazalisha sana. Sasa bodi ya mkonge tulipewa jukumu hili, tumeanza kupandisha uzalishaji. Sasa hivi tunazalisha tani 37,000 kwa mwaka, na serikali imetupa lengo la kuzalisha tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa vitu vipya vilivyogunduliwa, bidhaa mpya zilizogunduliwa kutokana na zao la mkonge ndio zimefanya zao la mkonge sasa lirudi kwa kasi sana kwenye soko la dunia. Kwanza kwenye eneo la ujenzi, vifaa vya ujenzi, mkonge unaweza ukatengeneza mbao za kwa maana matumizi ya kwenye jengo, wanasema ni wood substitute, milango, furnitures, lakini unaweza kutengeneza logs na timber pia. Yaani kama unatengeneza nguzo za umeme za kwako, wewe unaingia laboratory unachagua utengeneze mbao ya ugumu gani kwa kutumia mkonge na chemicals utakazotumia hizo resin na vitu kama hivyo. University of Dar es Salaam wanafunzi wale kwenye project zao waliniletea mbao ambayo wametengeneza kwa kutumia mkonge.
Tukaiomba serikali ili iweze kusapoti kutoa mbegu. Kwa hiyo hapa tuna bodi ya mkonge Tanzania ambao nataka nimpongeze Mheshimiwa DC, yeye ndiye alikuwa anafuatilia baada ya ziara ya naibu waziri wa kilimo. Tumeona tupokee hizo mbegu mbele yenu wajumbe wa kikao cha maendeleo, alafu baadaye tuwakabidhi wenzetu wa Singida DC wakawagawie wananchi